Sasa hizi tuko kwenye kumalizia, watu wanataka kuonyesha kwamba kuna striker bora ambaye ana uwezo wa kutokea tofauti na Fiston Mayele. Hili haliwezi kukubalika. Kwa hiyo tunasema kama mashabiki wa Young Africans, tunataka mpira uchezwe. Sisi tumeuheshimisha mpira na Mbeya City, mpira 3-3, mechi imekuwa kama ya fainali, mechi imetoka ya Premier League ya mwishoni, Yanga ashakuwa bingwa, lakini mechi inachezwa kama ya fainali. Kwa nini wengine wanashindwa kuheshimisha mpira wa Tanzania kucheza mpira kama fainali? Yaani kusionekane kuna dhihaka kwamba huyu kashuka daraja basi asicheze mpira, huyu ambaye amekosa ubingwa basi naye awachekeshane, basi tumpe huyu awe mfungaji bora. Huo sio mpira. Heshimisheni mpira. Yanga tumeheshimisha mpira, Azam ameuheshimisha mpira, anafunguaga na Coast kaenda kushinda akiwa hana nafasi ya kuwa bingwa, Coast akiwa hana nafasi ya kuwa sijui nafasi ya pili wala ya tatu wala kushuka daraja, lakini bado watu wanapambania na bado watu wanashinda. Kwa hiyo sisi tunaheshimisha mpira, wenzetu madunduka wanafanyaje? Wanashindwa kuheshimisha mpira, wanaharibu radha ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo
Kushinda goli nyingi ndio kutokuheshimisha.
Hapana, kushinda goli nyingi sio kutokuheshimisha mpira, ila kutokea kwa mtu ambaye anakimbizana na Fiston Mayele akafunga magoli 5 wakati kulikuwepo na mechi nyingine nyingi. Kwenye mechi 29 mpaka sasa zilizochezwa hakuna mchezaji ambaye amewahi kufunga goli 5 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tukisema kwa goli za kawaida kwa ushindani wa ligi yetu wa Tanzania bara, NBC Premier League, mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga hat-trick, hajawahi kutokea mchezaji akafunga hat-trick hata 3 au 4 mfululizo. Mpaka sasa hat-trick 10 kwenye ligi yetu hakuna. Yaani hat-trick zimeishia 7, 6. Wachezaji ambao wanafunga magoli hat-trick akifunga inatokea kwenye mechi moja, kwenye zaidi ya mechi 15. Kwa hiyo mtu kutokea akafunga goli 5 si sawa. Yaani ni kuna namna ina, yaani nje ya mpira watu wanajua, watu wa soka, hii haiko kwenye hali ya kisoka. Hata ukimleta mtu wa takwimu wa Ulaya saizi aje usome mpira wa Tanzania, atakwambia mpira wa Tanzania ligi kuu iko hivi. Hatuonewi, sikwambii kama tunaonewa. Yaani nakwambia kimpira, aletwe mtu wa takwimu kutoka barani Ulaya aizungumzie ligi yetu, kuna mastriker wa aina gani, watu wana uwezo wa kufunga magoli ya aina gani, atazungumza. Akiulizwa swali, unavyoiona ligi kuu Tanzania bara, kuna mtu ana uwezo wa kufunga goli 5 kwenye mechi moja? Hawezi kutokea mtu wa takwimu wa Ulaya akakwambia inatokea kitu cha namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu kama top scorer ana goli 16, goli 16 na anafunga katika kila mechi, anafunga katika kila baada ya mechi moja, yani anaweza akapitwa na mechi mbili, mechi tatu, lakini kila mechi lazima afunge. Ina maana ana uwezo wa kufunga goli 2 katika kila mchezo. Mtu ambaye ana uwezo wa kufunga goli nyingi kwenye ligi yetu, hat-trick, kufunga goli 4, goli 5 haiwezekani. Yani hiyo ni takwimu.
Lakini dhamira ya timu kama timu yenyewe inahitaji Saido, tunayemzungumzia sasa hivi ni Saido, kwamba awe mfungaji bora. Ndio maana kimetokea kile kwamba kulikuwa na nafasi ya labda ya John Bocco kufunga, lakini walimwachia afunge huyu kwa sababu wana target yao na wao wamekosa ubingwa, wamekosa FA, wamekosa kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo lengo lao kubwa ni kumsaidia mchezaji mwenzao ili aweze kutoa kiatu hiki.
Ndio hicho nilichokisema kwamba wao kama wameiandaa timu yao kwa ajili ya kupata kikombe hicho ambacho kilichobaki ambacho cha mfungaji bora, basi sisi kwa sababu mchezo umebaki mmoja, tutakifanya ambacho wao watakifanya Dar es Salaam. Yani tutapata update kwamba ngapi ngapi. Tukiambiwa huko bwana 3-0 goli kafunga nani Saido, basi ujue na huko Mbeya itakuwa hivyo hivyo 3-0 goli kafunga nani Fiston Kalala Mayele. Twende sambamba ili tuuone mpira wetu unaelekea wapi.
Godi, ulienda Ikulu?
Kama kawaida, mimi siwezi kukosekana.
Ulimsikia mama?
Nilimsikia mama kwa masikio yote mawili.
Masikio yote mawili. Ulisikia kile kipande ambacho aliuomba uongozi wa Yanga na mashabiki ama vitu vyote ambavyo vinaweka changamoto na mchezaji wao Feisal Salum Abdallah. Pengine labda kwa upande wako, ikija ikitokea option ikabaki moja, Feisal arudi, na kauli kubwa ambayo mlikuwa mnaisema mashabiki hamumtaki tena, vipi kwa upande wenu?
Kwanza naomba niseme kitu kimoja, kauli ya rais kwenye nchi yetu ni sheria na huwezi kupingana na kauli ya mheshimiwa rais wa nchi hii. Kwa hiyo kama swala ameomba mama limalizike, litamalizika. Aidha kwa mambo mawili, Feisal awepo Yanga au awepo nje ya Young Africans. Sisi kama mashabiki wa Young Africans, kilicho bora kwetu ni kumwona mchezaji anavaa nembo ya Young Africans, aitumikie Young Africans. Sisi tutamshabikia, tutakuwa sambamba na yeye. Akiwa nje ya Young Africans atashabikiwa na mashabiki ambao watakuwa nao sambamba kwenye hivyo vilabu, Na sisi tu atakuwa ni mpinzani wetu, lakini kuweka ubaya naye saizi wakati mama ameshazungumza si sahihi kupinga kauli ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwangu mimi nasema kwamba Feisal akiwepo Yanga, kama litaisha kwamba akiwepo Yanga, basi tutakuwa naye sambamba kwenye kuliendesha gurudumu la Young Africans. Akiwa nje ya Young Africans, basi sisi tutaendelea ni kama mwendelezo ule wa kuwazomea kina Saido, kina Chama, kina Jean Baleke, kina nani. Haimaanishi kwamba wakitoka huku wakirudi huku hawatakuwa sambamba na sisi. Mbona Bernard Morrison alikuwa na sisi, tulimshangilia, aliondoka tukamzomea, amerudi tena tunamshangilia. Haya ndio maisha ya mpira wa mchezo wa mpira.
Lakini naamini sauti ya shabiki ni moja ya nguvu ambayo uongozi unatengeneza timu ya naamini katika hilo. Lipi mchango wako na kipi matamanio yako kumuona Feisal abaki ama unataka Feisal tu?
Kwangu mimi yani hakuna kitu natamani kama kumuona Fei kavaa jezi ya timu nyingine kuliko kumuona Fei akivaa jezi ya. Yani kwenye kulimaliza namuomba engineer huyu bwana mdogo atafutiwe timu aende. Aende akacheze kwa Madunduka, aende akacheze Chabazi, aende akacheze huko Tukuyu Star, aende akacheze timu yoyote. Young Africans kwa heshima na kulinda brand ya timu yetu asirejee.
Hamumtaki
kabisa, kwa roho moja, yani kwa roho moja kwenye kulimaliza. Basi jambo jema ambalo litamalizika ni ule bwana mdogo aende akatumikie timu nyingine nje ya Yanga, kwa sababu alishaikataa timu yetu. Hawezi kuondoka injinia, ni akili mbovu. Yani hilo swali labda ukiwauliza Madunduka, mkikutana nao mwaulize kati ya Mangungu na Chama wanamchagua nani? Wao wanaweza wakamchagua Chama abaki, Mangungu aondoke. Sisi mashabiki wa Young Africans kwa ubora aliotuonyesha Engineer Hersi ndani ya mwaka mmoja wa uongozi wake na tangu ameishika Young Africans, hatumwezi kumwacha engineer tukamkamata mtu yoyote.
Kipi ambacho kimemkela Godi kutoka kwa Feisal Salum mpaka anasema hana umuhimu tena wa kurudi katika timu?
Namna ambavyo alikuwa anatuendesha wakati tukiwa na mechi muhimu, yani tukiwa na mechi muhimu za kuipa mafanikio Young Africans, yeye ndo alikuwa anatia doa mechi zetu. Kwa hiyo yeye alikuwa haitaki mema Young Africans. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tunaoipenda Yanga, hauwezi kuwa mtu unaitakii mema Yanga alafu sisi tukawa sambamba na wewe. Kwa hilo sisi atuache, aitafute timu nyingine ya kuchezea.
Mashuti ambayo hujaamini
hata kidogo. Wapo kina Mudasiri watayapiga, wapo kina Yani Kibangala, wapo kina Stephane Aziz Ki bado anatupa burudani na tuna enjoy kuiona Yanga ikiwa nje ya Feisal Salum. Kwa hiyo sisi tuna enjoy kuiona Yanga ambayo haina Fei, Yanga ambayo imeleta medo za Confederation ikiwa haina Fei, Yanga ambayo imeleta medo za NBC Premier League, kombe jipya kabisa, ikiwa haina Fei. Kwa hiyo sisi tuna enjoy na wala hatuumii, yani tuna enjoy. Kwa hiyo yeye kama anaamua kwenda huko aende tu akaitafute timu nyingine.
Shukrani God.
Haina noma.